Kuna siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Nahitaji kujua uliokuwa unawapelekea mzigo. That's all.
Okay, it's okay. Sawa, unaweza ukaniambia dada Lecho. Kwa hiyo ni biashara gani ambayo mnaendelea?
Nimesema kwa ubaya Desmond, baada ya kuonyesha mimi picha ya mdogo wangu unaweza kuniambia umeishi naye Marekani.
Sasa Suzi umefuata nini hapa?
Wewe unakuuliza mimi nimefuata nini Desmond?
Sasa
Desmond, wewe ni boyfriend wangu, sawa?
yes.
Huyu ni girlfriend wangu, si ndio? Huyu mimi ni mdogo wangu. Kwa hapa sisi tumesimama wote wawili, unatuhitaji sasa? Unatuhitaji Desmond? Mimi niko hapa na huyu Suzi yuko hapa, wote ni wakina nani sisi? Desmond, mimi sikutegemea kama ni mnyama kiasi hiki.
Sa
Sasha, listen. Des.
kwani why, what do you have?
Listen now. Hivi kumbe mi nimerudi state nakuta nguo ndani kwetu. Unaniambia kwamba ile nguo ni ya mwanamke sijui.
Suzy, Suzy.
Listen, no, let me finish. Unaniambia kwamba ile nguo ni ya watu ambao walikuwa katika hiyo nyumba wameiacha. Des, nimekuja hauko happy na mimi. Des, kumbe una date na mdogo wangu na dadangu. Des, seriously?
No, Suzi, subiri kwanza.
No. Sasha, listen.
Mimi nishai kukuta nguo nyumbani kwake Desmond, nikamuuliza akaniambia nguo ni ya dada yake anaishi hotelini. Huyu ndo dada yako Desmond, ndio dada yake kwanza.
Sasha, Sasha, nisikili. Listen to me. Suzy.
Desmond, nisikilize.
Nataka kufanya nini kwani jamani?
Nakuuliza, kumbe siku zote niko nyumbani, niko tuko wote hapa, unakataa kutoka out na mimi, kumbe ulikuwa unatoka out na dadangu.
Sijasema kama nilikuwa na sitoki na wewe, natoka na Sasha. Try to understand me.
Kwa nini? Kuelewe nini sasa hapa?
Guys, can you be in my shoes? Mimi
Nikuelewe nini Des? Unatoka na dadangu. Sasa kwa nini usingeniambia tangu nimetoka state ukaniambia kwamba hunihitaji tena? Kwa nini usingeniambia ukweli? Kwa nini usingeniweka tu wazi? Kwa nini usingeniambia nielewe Des?
Suzi.
Kwa nini nilikupeleka kwa wazazi wangu?
Suzy, please. Umekuta naongea na Sasha. I'm trying to explain what is going on. Mimi unafikiri hichi kitu nimekifanya intentionally?
Ulikuwa haujui kama una date na dadangu?
Sijajua, ndio maana ime happen like this.
Kwa nini ulikuwa unanicheat hata kama ulikuwa haujui? Kwa nini ulikuwa unanisaliti? Kwa nini usingeniambia ukweli? So means kwamba ulikuwa unalala ndani kwangu na Sasha.
Do you have to bring that?
Seriously? Ulikuwa unalala ndani kwangu na Sasha Des?
Do you have to bring that here?
Dada yangu.
Kweli?
Dada yangu, hata kama singekuwa dada yangu, kwa nini ulinicheat?
Ah, Desmond umenivua nguo Desmond.
Sasha.
Ah, kia Mungu umenivua nguo.
Listen.
Ah,
Usiseme hivyo
Sasha, wait. Nisikilize Des. Nisikilize tena kwa makini sana.
Sasha.
Hapana, usi ukanichanganya mimi na ndugu yangu Desmond, kwa nini? Kwa nini? Kwani wanawake wengine wote haukuwaona mpaka kwa Suzi?
Sasha, listen, naomba utulie, tulie vizuri sana. Desmond, siku tatu hizi nilikuwa siko poa kiafya. Let me tell you this. Hapa tunavyoongea nimetoka hospitali.
It's okay, sawa, lakini sio swala la kuleta sasa hivi kwamba you're sick.
Okay, listen.
Unaileta sasa hivi hapa.
Utajua mwenyewe kati yako au Sasha. Nani ambaye atalea hii mimba?
Mimba? Ha? We Sasha. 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 Babe. Sasha. Sasha. Sasa usinifanye hivyo mama. Sasha. Babe. Sasha. Sasha!
Babe.
Sasha. Darling. Sasha. Sasha. Mamangu, vipi?
Desmond bado mimi. Desmond yule mdogo wangu mimi.
I know, I know, I know, babe, I know.
Bado.
I know.
Kwa nini lakini tena na mimba anayo Desmond?
Babe, babe, naomba nisikie.
Mimba.
Sasha. Sasha. Sasha!
Brenda. Haya, niambie, ulienda wapi?
Mimi kwanza hata sijakuona. Leo nimeamka mapema kweli, kwa nimepeleka Lucy hospitali.
Umempeleka nani?
Lucy amenipigia simu asubuhi kwamba yuko hoi bin taba na anaumwa tumbo. Kwa hiyo bibi Lucy mdogo wangu.
Lucy yupi? Sasa Lucy mdogo wako ndo anaweza akakupigia simu afu uniambie? Unaondokaje bila kuniambia?
Baby, sikuwa na option. Lucy kanipigia anaumwa, anasema tumbo linamuuma, yuko very serious. Kwa hiyo ikabidi nichomoke niondoke bila kuaga. Na pia nilijua kwamba saa 11 naingia kazini. Kwa hiyo ndio maana sikutaka kuamsha.
Sasa kama anaumwa, sawa? Na unafikiri mimi unajua mimi kazi yangu ni nini, si ndio? Sasa kama siwezi kumsaidia nani shemeji yangu, mimi nitamsaidia nani?
Sawa, lakini sikutaka kusumbua mpenzi.
Kunisumbua mimi kama siku gani ambayo ulishawahi kuniamsha nikakwambia umenisumbua?
Mimi you know nakupenda. That's why sitaki nini.
Hata kama no, sitaki unidanganye kwa vitu vya kijinga kama hivi.
Wapenda nao.
Karibu, karibu shemeji.
Asante.
Ah, pole shemeji.
Si ujibu.
Ah, okay, sawa. Ngoja niwape nafasi kidogo, nitakuwa ndani.
Sawa shem.
Sawa, poa.
Wewe kilichokuleta humu ndani kitu gani? Umefuata nini? Nakuuliza umefuata nini? Kilichokuleta humu ndani kitu gani?
Yaani unapenda tu kukasirika. Kwanza kwa nini ananiambia pole?
Nakuuliza umefuata nini Lucy?
Kwa nini ananiambia pole? Umemdanganya tena.
Wewe nakuhusu nini? Jibu kwanza swali langu, umefuata nini humu ndani?
Wewe umesahau kama tulikuwa na appointment.
I don't need any appointment. Siwezi kutoka, nishamvuruga.
Brenda, wewe ni mwanamke wa aina gani?
Nimekwambia hivi.
Yaani siri kwangu mimi mdogo wako hadi kwa mume wako. Yaani hajui sijui nini, sijui umemdanganya nini. Yaani unapenda kudanganya danganya.
Kwanza nasema hivi. Nasema hivi, sije akasikia.
Ha.
Nasema hivi, na hata ukiulizwa sema tu was emergency, nilikuwa naumwa, shemu nimekuonea aibu kukujibu. No more.
Kwa malipstiki haya na hivi kweli nilikuwa mgonjwa.
Nasema nimetoka nilikuwa kwa boyfriend wangu, ndo maana yake mdogo wangu nenda.
Yaani kusoma asijue hata picha asielewe.
Lucy, excuse me, unazidi kuniharibia. Beba mkoba wako mdogo wangu nenda, nitakutafuta kwa muda wangu.
Mwanamke atakutokea hapa.
Excuse me.
One.
Wewe dada vipi? Hey, nenda. Nimekwambia siwezi kutoka, nimeshavuruga.
Siendi.
Endelea kubaki.
Nabaki.
Desmond, Mimi nimekuita hapa brother, unajua kuna wakati wa masiara lakini kuna wakati wa serious. Hivi ni kwa nini wewe imekupelekea kuachana na Susan?
Levi, unajua kwenye maisha kuna maisha mawili kwa kila binadamu. Na unapogundua kama kuna maisha ya pili ni pale unapogundua kwamba maisha ya kwanza yamekwisha. Mimi na Suzy sio kama wale wapenzi walikuwa wametuzoea zamani. It has to be like this.
Unamaanisha nini? Kwa sababu ninavyofahamu mimi Suzy ni mwanamke mwenye vigezo vyote. Mwanamke ambaye mzuri lakini pia ana exposure ya kutosha, ana elimu.
Brother, yule mimi alikuwa mpenzi wangu. Nimeishi naye, namjua vizuri. Sijui umenielewa? Ana utofauti mkubwa sana kati yake yeye na Sasha.
Hello, Kasa, niambie. Pole, nilikuwa mbali na simu. Aha. Mm. Mhm. Okay. Usijali, mimi nitalifanyia kazi. Yeah. Aya. Okay, bye. Yeah. Bye.
Shwari.
Ila sijisikii vizuri.
Kwa nini?
Sijui, yani tu siku hazifanani.
Unaumwa? Mm.
Yaani leo tu nipo tu yani.
Basi mimi nimekuja hapa ile kidogo uchangamke uwe fresh. Unaonaje? Mm?
Kulijua.
Ah, sijajua lakini najua kwamba nikija hapa tutacheka, tutafurahi na nini fresh.
Eh. Haya bye.
Mm.
Eh, alafu nimeona mizigo yako. Yaani sijaelewa.
Sasa hujaelewa nini mama? Mimi ndo nimefika hivyo.
Umefikaje?
Ndo nimekuja kukaa na wewe sasa hivi.
Aha.
Tusihangaike kama vile ambavyo nalalamika kila siku. Kwa hiyo nimeona nije nikae hapa hapa, niishi na wewe, maisha mengine yaendelee.
Eh.
What do you think?
Ni vizuri, vizuri sana. Ila sasa unaonaje tukienda kuishi kwako? Maana hapa padogo, yani hapako vizuri, yani hivyo.
Yaani sababu ni hapa padogo, hapako vizuri.
Eh.
Hiyo tu.
Mm.
Basi mimi naridhika maisha yoyote. Napenda kuishi maisha haya na wewe.
Hivi.
Eh.
You understand?
Nakuelewa vizuri.
Lakini wewe huwezi kuelewa hivyo vitu. Sijui unaelewa bro? Yaani wewe huwezi kuelewa mimi ni vitu gani vinapitia. Furaha mdogo wangu ni kitu ambacho kinatengenezwa, hakitokei tu. Kila siku ulikuwa ukinikuta nakwambia simu yangu, mara sijui nini, mara nini. Hakuna kitu chochote kinachoweza kufanya ndani. Like serious.
Lakini Suzy, kuna wakati nilisikia Suzy ana mimba yako kabisa. Ilikuwaje kama unachukua maamuzi yako kirahisi hivyo?
Sio kuna wakati tunavyoongea, Suzy she is pregnant.
So umemwacha na mwanamke katika hali kama hiyo?
Brother, nafanyaje?
Serious?
Wale ni ndugu, yeye na Sasha ni ndugu. Kama mwanaume lazima nichague sehemu moja. Sasha hana makosa pale. Suzy amekuwa 6 months siwasiliane naye, sijui anafanya nini. From nowhere nimeanza mahusiano na Sasha, na maskini ya Mungu binti wa watu amekuwa yuko very innocent kwangu. Tumekuwa na mahusiano mazuri sana. Nakatishaje tu kwamba namwambia haiwezekani na nini?
Kwa hiyo brother, nataka kuniambia mtoto tena umtambui. Maana kitanda kizai haramu.
Usiseme kwamba siwezi kukataa damu yangu.
What does it mean sasa unaposema hivi?
Mimi ni kaka yako, ni mtu mzima. I'll think about it. Sawa? Mimi nitafikiria.
Unaonaje? Hmm?
Sawa.
Tazama hivi.
Ah, kwa sababu naona ni sawa na mimi mwenyewe nilijua hapa nilivyosema kwamba bwana ndio nimefika hapa. Itakuwa shangwe yani kwamba umefurahi, lakini naona kama vile Why?
Sasa unataka nianze kuruka hapa au kufanya hivi?
Basi. Tufuate.
Ni vizuri ndio uje ukae, lakini huko unakoishi ndo kuzuri zaidi. Tunatakiwa tukakae huko. Huko hamna raha.
Alafu nani anapika? Kuna mtu umekuja naye ndani?
Wewe naye umeshasikia?
Eh.
Mara moja moja.
Mara moja moja.
Si nimekwambia sijisikii vizuri.
Eh.
Kwa hiyo yani kila kitu naona kibaya. Alafu cha kununua naona hakina nani, hakina taste nzuri.
Kwa umemuomba mtu leo akupikie.
Sio nimemuomba namlipa.
Unamlipa.
Eh.
Usizoeshe lakini sana watu mtaani. Unakumbuka nilikwambia?
Najua.
Basi tufanye kwa leo kwa sababu unajisikia vibaya. Sawa? Hebu tuana tukaongee basi ndani.
What?
Ndani.
Tuongee hapa.
Basi nirudi tena basi mimi nikwambie kwamba basi tutaishi kwangu, unasemaje?
Hey, kweli?
Eh.
Hayo ndio mambo. Kwanza kule tunajiachia, pazuri. Tuweze tukakaa nje, tukakaa ndani. Yaani hivyo. Sasa hapa chumba kimoja na sebule, imagine.
Sawa. Basi mimi naondoka.
Si ukae sasa, unaondoka nini?
Sikiliza kwanza, sikiliza basi, sawa. Kuna kitu nimekuletea kwenye gari, twende ukachukue, alafu nitakuja baadaye.
Nini? Nini?
Unaniulizia hapa bwana.
Nini? Niambie.
Mkeo yupo?
Kwani tumefunga lini ndoa?
Unajua hapa tuko darasani, sio tuko kwenye siasa. Nimekusi unatarajia kumuoa, ndio maana nauliza. Okay, mchumba wako yupo?
Lakini natarajia sijamuoa.
Mchumba wako yupo?
Sema wifi yangu yupo.
Robi, unajua mimi siko kwenye mood ya jokes.
Sasa kama uko kwenye mudi ya jokes, utajoki lini? Eh? Utajoki lini? Haya, hayupo.
Hapa naweza nikaongea alonileta. Naomba kuuliza hivi. Uliniweka huyu mtoto wako humu ndani ili uninyanyase au ulimweka huyu mtoto wako ili iweje?
Kwani kuna shida gani?
Hujui? Kila siku nije hapa nalalamika kuhusu swala la pesa la matumizi. Nikikosa hivyo hata nikija hapa najitahidi kubehave sana mbele ya huyo unayemuita mchumba, sio mchumba, sio mke mtarajiwa, unajua mwenyewe. Lakini kila nikija hapa ananisemea shit, ananiongelea vibaya. Nakuwa mpole, nakuwa na nidhamu siku zote. Lakini je, unaona hiyo kwamba ni sahihi kwangu?
Sio kwamba mimi napenda.
Ila
Ni mambo ambayo nayafanyia kazi. Sawa? Wala mimi sipendi kuona nyinyi mnakwaruzana, kwa sababu mwisho wa siku anayejua kati yangu mimi na yeye ama kati yangu mimi na wewe ni wewe tu. Yeye hajui kinachoendelea kati yangu mimi na wewe. Kwa hiyo kukiwa na utofauti baina yako wewe na yeye, sio kwamba mimi napenda. Kama anakutambua kama wifi yake, nataka fate sheria, ufate sheria pia.
kwanza hata mimi ningekuwa wifi yake yule siku nyingi tunakuta nishambabua uso na maji ya moto.
Ah, sasa hiyo itakuwa roho mbaya sasa.
Na ndo nakwambia, yani mimi ningekuwa wifi yake mkeo huyo mkeo. Hey, siku nyingi ungemkuta Muhimbili.
Ah, wapi wewe wa kuongea tu.
Sawa.
Wakubabua huwa wanasema.
Na ndo maana sijakuwa wifi yake. Yaani ningekuwa mimi ndo wifi yangu yule, eti kakaangu anaoa.
Ah. Aha.
Subutu. Unanichukulia mimi wa 500 500 eh?
Ah, wewe wa 10,000 bwana.
Aha.
Tena sio 10,000, milioni.
Tuache hayo. Na nieleze ili nijue.
Aha. Sikia nikwambie kitu kimoja. Nilishakwambia niambie vitu ambavyo vinahitajika kwa wakati mwafaka, kwa wakati ambao ninaweza kutoa pesa kwa wakati mmoja. Lakini sio kila siku inahitajika pesa, kila siku inahitajika. Sijui leo unataka nini. Maana nisije nikawa naongea pesa kumbe huhitaji pesa, unahitaji kitu kingine.
Kitu cha kwanza, sipendi the way huyo mchumba wako anavyonitreat. La kwanza.
Sawa.
La pili, pesa za matumizi, pesa za nikikwambia twende kliniki, hutaki. Uko busy, sijui unaumba ulimwengu wako, mimi sijui.
Nikikwambia basi naomba pesa niende kliniki, na zenyewe mpaka nianze kujiorozesha kuja nini. Kila unapoenda sehemu mimi sio mimi, ni mtoto wako ndo anayesumbua. Saa nyingine nataka hiki, saa nyingine nataka hiki, mpaka nianze kupiga simu tena, Robi nataka hiki na hiki na hiki. Nimechoka.
Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Hakuna mtu ambaye hataki kuongozana na wewe kwenda kliniki. Sawa?
Oh.
Nisikilize vizuri. Napenda sana kuongozana na wewe kwenda popote pale ambapo unataka kwenda. Lakini kumbuka kwamba mimi niko katika kutafuta. Bila ya hilo, hata huyo mtoto ambaye tunamtarajia hawezi kuwa na maisha mazuri. Hawezi kwenda shule. Lazima nitafute. Kwa hiyo hivi vitu vingine vidogo nafikiri tuachane navyo.
Mimi ninachofikiria, ili wewe ubaki na amani na mimi nibaki na amani, nipunguze hizi ruti za kwa kila siku nakuja kwenye hii nyumba, maana ipo mwisho wa siku nitakuja kumwagiwa maji ya moto. Ni bora hii mimba nitoe.
Kwa nini unasema hivyo?
Ili kila mtu aishi kwa amani.
Sasa naomba nikuulize kitu kimoja tu kidogo sana. Unafikiri kutoa mimba utakuwa unanikomoa mimi?
Sikukomoa, ila kila mtu atabaki na amani, kila mtu atabaki na business zake. In short ni hivi. Choose one. Nibaki na mimba yako au uvunje huu uchumba unaoita uchumba.
Sijui nimewish kutoka na wewe.
Mimi hata sijakuelewa, unaniambia tu ameenda hivi kulia kushoto kulia. Yaani amefanya nini?
Mimi mwenzako sijui nina gundu.
Umekuwa bundi.
Kwa nini? Namtafuta Suzi, sijui yuko wapi.
Kati yako na Brenda kuna nini?
Humu duniani.